Amani ya Kristo iwe pamoja nanyi watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Kutendawemanakushirikiana. Hiyo jina nalijulikane siku ya leo. Mapambano na ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Toka kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu sana, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Sasa ndio utajiuliza hizo ni nguvu za namna gani? Biblia imesema wazi, ni nguvu za kutii ni bora kuliko sadaka. Mungu atusaidie sana. Siku ya leo nataka niwagawie siri katika ufalme wa Mungu. Zaburi 14:25, Zaburi 15, Zaburi 25:14 inasema siri za Bwana zipo kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Watu wenye siri za Mungu ni wale wanaomcha Mungu. Siri nitayokupa leo ni siri ya kutembea katika nguvu za Roho Mtakatifu masaa 24 ama masaa 24 mara 7 ama kila sekunde ama kila dakika ukiwa unazisikia. Umewahi kusikia watu wengi wanasema, leo nguvu za Mungu zilishuka. Ila watu hao hawawezi saa nyingine wakaeleza walisikia kitu gani kilichoshuka katika frequency ya maombi. Ila kama neno la Mungu linavyosema, tukifundishe kile tulichokiishi ili tuite wakubwa katika ufalme wa Mungu, ndicho nitachofundisha kile ninachokiishi. Kipimo cha kumjua mtu ana nguvu za Mungu ama Roho Mtakatifu kimekuwa ni kigumu kujulikana, kwa maana watu wengi wamekuwa wakiiga, ila kipo wazi. Mtu mwenye Roho Mtakatifu anamjua Roho Mtakatifu na anajua anaishi ndani yake. Neno la Mungu limesema yenyewe ya kwamba nyinyi nyie alinaokaa ndani yenu mnamjua, ila ulimwengu haumjui kwa maana haumuoni. Kwa hatua ya kwanza mtu anapompokea Roho Mtakatifu, watu wengi wanashikaga kitu kinachoitwa kunena kwa lugha, ila wanasahau vitu muhimu sana ambavyo vinamuonyesha Roho Mtakatifu amekaa ndani ya mtu, ni kumbadilisha maisha ya mtu. Ingawa wakati anaingia ndani yako utasikia ishara mbalimbali. Ishara ya kwanza ambayo inajulikana kwa watu wengi ni kunena kwa lugha, ila Mafarisayo na wenyewe sasa hivi huwezi ukajua ya kwamba hii lugha inaongelewa ni lugha gani. Na mafundisho ya namna hiyo yamekuwa ni hatari sana, kwa maana watu sasa hivi hawana mpango wa kutafuta utakatifu ambao ndio maandalizi ya Roho Mtakatifu.
Wanaingia kufundishwa kunena kwa lugha. Hawajui ile ni rimu, ile ni frequency ambayo unaikuta ukiwa kwenye maombi. Ukishaikuta unaunganika nayo. Ndio wale na watu wengi wanaonena kwa lugha, kinachosababisha wanaendelea kunena kwa lugha sana ni frequency ya vibration. Vibration ni moja kati ya ishara ambayo Roho Mtakatifu ukiwa unaomba huwa anakuonyesha na inaonekana wazi katika mwili wako. Ingawa kuna ishara nyingine ya amani, na amani ya moyoni, moyo unakuwa na amani ambayo hujawahi kuiona. Amani inayozungumziwa ile inaitwa raha. Wewe unaweza ukasema raha labda tendo la ndoa ndo raha, ila ile sio raha, hiyo ni lust. Ile inaitwa raha. Sijai kuona amani ya namna hiyo, raha ya namna ile. Ndio maana ndio utagundua kwa nini Yesu aliacha vitu vyote akaenda kukaa kwenye frequency ya Mungu. Ile raha haizungumzii. Kuna raha, kuna vibration, alafu kuna cooling. Cooling ni kama una joto alafu kuna ubaridi, unakuwa unapuliza kama mawimbi, unapuliza ndani yako, ile inaitwa cooling. Yaani unakuwa na ubaridi, una ubaridi fulani. Sasa frequency ambayo ni ya muhimu sana, ambayo inaweza ikaonekana masaa yote, sio kunena kwa lugha, ni frequency ya vibration. Watu wengi kwa mara ya kwanza, kwa sababu vibration yenyewe kuipata ni si kawaida, inabidi ufanye kazi ya kutii sana. Hatua ya kwanza ya kuamsha Roho Mtakatifu ni lazima uwe obedience, lazima utii. Ufunuo wa Yohana Mtakatifu 14:21, yeye aliyo na amri zangu na kuzishika, huyo ndio anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutii. Mtu yeyote anaotii ni ana hatua, yani ni sawasawa yupo darasa la kwanza anatakiwa afike la saba. Umeona? Kwa hiyo ni hatua mojawapo kubwa sana, na uwezo ukaikwepa hiyo hatua. Ni kama yule mtoto mdogo anapoanza kusoma, lazima ashike misingi ya alfabeti ili aweze kusoma. Kama yule mwanahesabu inabidi ashike table ili aweze, kwa sababu table itakutana naye kila mahali. Umeona? Kwa hiyo ufalme wa Mungu bila kutii ni sawa sawa na kufanya hesabu bila table. Umeona? Hilo jambo ni haliwezekani. Umeona? Utaishia njiani. Ndio maana hatua ya kwanza ni kutii. Ukishapita hatua ya kwanza ni kutii, kuna hatua nyingine inaitwa maombi ya mwenye haki yafaa sana ombe kwa bidii. Ukishafika hatua hiyo ya maombi ya mwenye haki yafaa sana ombe kwa bidii, ndio utakutana na kwamba namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Umeona? Ukishafika hatua ya kufunga na kuomba, sasa unaweza, afu umeshatii, umevuka hatua yote ya kutii neno la Mungu, maombi ya mwenye haki yafaa sana kuomba kwa bidii, ambayo ni consistency, jana leo na milele. Yani uombe leo, uombe kesho, yani moyo wako uwe umewekwa katika frequency ya kwamba jana, leo na milele. Umeona? Hatua ya kutii, hatua ya kuomba kwa bidii, afu katika consistency, afu na hatua ya kufunga na kuomba. Hiyo hatua kufunga na kuomba ndio inaweza kumleta Roho Mtakatifu kwa mtu kama mimi niliyotoka kwenye kamba. Wengine wana neema na wengine kutokana na majaribu waliopitia. Unaona, kutokana Mungu huwa ana majaribu ya kila namna, anaweka mlango wa kutokea mbalimbali. Kuna wengine kama vita ni kubwa sana, huwa anampataga Roho Mtakatifu, kwa sababu haiwezekani kwa huyo mtu kupona bila Roho Mtakatifu. Ila kwa sisi tuliotoka kwenye kamba tunamjua Yesu kuanzia watoto, ila tukapuuzia, tukajirusha, tukajirusha, sasa tunataka tumfate tena. Aise, lazima upitie hatua hizi, lazima upitie kutii. Ushapitia kutii, ukishakuwa imara kwenye kutii, umemaster table, utahama sasa, utaingia maombi ya mwenye haki yafaa sana kwa ombe kwa bidii. Hiyo ni consistency sasa, uwe jana, leo na milele.
Umeona? Alafu hatua ya tatu na kusema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Hiyo hatua ya tatu utaamsha nguvu za Roho Mtakatifu. Na nguvu za Roho Mtakatifu ni huwa zinakuja na kunena kwa lugha, inakuja kwa vibration, cooling na peace, amani. Lakini vibration sasa hivi shetani anaweza akaiga, ila hawezi akaiga katika kiwango cha amani. Umeona? Ila hilo nitakuja kulieleza naweza akaiga vipi. Ila kunena kwa lugha sasa hivi ndo haijulikani kabisa. Ila vibration ni moja kati ya ishara ya Roho Mtakatifu ana operate. Alafu vibration ya Roho Mtakatifu ipo stable. Umeona? Ipo stable kwa sababu ukiangalia, nikisema vibration sijui unanielewa. Kama umewahi kupanda pikipiki alafu ukakanyaga pale pa kukanyagia pikipiki, unasikia pikipiki engine yake inapolia ama unanyoa saluni, ile saluni ile, umewahi kushika saluni? Ukiwa unashika saluni ile vibration ile, umeona? Sasa Roho Mtakatifu halii kama mashine vile, ila mwili wako unabadilika. Baadaye ya damu kuflow kwenye mwili wako ni Roho Mtakatifu ana flow, yani neno la Mungu. Hapo kilichotokea ni neno la Mungu limebadilika kuwa Roho Mtakatifu. Sasa linatimiza mapenzi yake. Umeona? Ni sawa sana sola inavyobadilisha jua kuwa umeme, ndivyo moyo wa mtu ulivyoumbwa, unabadilisha nguvu ya neno la Mungu kuwa Roho Mtakatifu kupitia nini? Kutii. Umeona? Sasa ile vibration ni neno la Mungu lililogeuka kuwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo vibration watu wengi wameisikia, umeona? Wengine hawajui ya kwamba ile kwa sisi tunaiona vibration, ila katika ulimwengu wa roho ule ndio unaitwa moto. Umeona? Huwafanya watumishi wake huwa moto wa miali na malaika zake kuwa upepo. Sisi tunafanya kuwa mwali wa moto. Ule ndo moto sasa, ile vibration sasa ile ndo moto, nguzo ya moto. Umeona? Kwa mara ya kwanza ukishampata hatua ya kwanza Roho Mtakatifu, ile vibration itakuja, itapotea. Umeona? Ikishapotea utakuwa unaitafuta mpaka ufunge, hutaiona tena mpaka ufunge. Ukiwa hujafunga huwezi ukaiona. Umeona? Ukiwa hujafunga huwezi ukaiona hata uombaje. Umeona? Kwa sababu ile ni darasa. Umeona? Ukishakuwa hodari katika consistency, umefunga sana, utaanza kuiona baada ya Mungu ni Mungu wakati baada ya majira utaanza kuiona wakati hujafunga. Umeona? Umekula kabisa, ile vibration utaanza kuiona, ila wakati ni wa kuomba tu, haitaonekana wakati mwingine. Umeona? Ukishakuwa consistency pale katika kuomba, umeona, na katika kutii, kwa sababu kutii ndo msingi. Ndio maana Mungu anakufundisha kutii ndo msingi, yani hesabu bila tebo. Ndugu yangu wewe, ndugu yangu unadanganya. Umeona? Unadanganya, hujui unachofanya. Umeona? Kwa hiyo kutii, mfalme wa Mungu ndo njia yake, lazima akufundishe kutii. Umeona? Na mtu huyo akisha, ndio maana watu wengi katika ufalme wa Mungu wanaishi kwa freestyle. Wachezaji wa draft na nifahamu. Wachezaji wa draft kuna wengine wanacheza makopi au maformula, wanajua njia zao mpaka mwisho. Ila kuna wengine wanatumia ubongo. Yule anayetumia ubongo hawezi akamfunga yule mwenye formula, kwa sababu mwenye formula anajua matokeo yake. Yule mwenye ubongo atatumia ubongo wake wote na possibility, ila hataweza kumshinda yule aliyomasta formula yote. Ndivyo ilivyo ufalme wa Mungu. Watu wengi wamekuwa wanaenda kwa freestyle, hawajui nguvu zao zinatokea wapi. Umeona? Ndio maana shetani anaweza akazipoteza. Ukijua nguvu zako zinatokea kwenye kutii, hutapotea hapo, hutazipotea kwa sababu utajua kwamba nikipotea kwenye kutii nimepoteza somo zima. Umeona? Kwa hiyo itafika kipindi utakuwa hujafunga, ila utazisikia lazima, lakini kwa level lazima upitie. Umeona? Lazima upitie level zote, lazima upitie kufunga ili uzisikie. Utakuwa uzisikii vibration bila kufunga, utakuwa usikii hata uombaji. Baadaye utapanda ukiwa umefunga sana consistency, unaona, kwa muda, yani huo consistency katika kufunga funga, baadaye ile vibration itaanza kuonekana wakati hujafunga. Umeona? Wakati hujafunga utaanza kuisikia. Umeona? Ukidumu na ukaongezeka katika kutii, katika kuomba kwa bidii, katika consistency, Na katika kufunga pia ile vibration, Mungu ni kweli na hakika, utaanza kuiona hata kama huombi. Yaani huombi ila unaisikia ina flow vibration. Na inaanzaga katika mkono wa kushoto, kwa sababu mkono wa kushoto ndio upo karibu na moyo. Umeona? Hasa kidole cha mwisho cha bisho cha kushoto kwa hatua ya kwanza. Kwa hatua ya kwanza kabisa itaanza kidole cha mwisho kabisa. Umeona? Na hii hapa sasa watu wenye Mathayo 6:6 ndo wanaweza wakaimili ku vibration masaa 24. Umeona? Ukiwa na Mathayo 6:6 unaweza ukaactivate vibration masaa 24 bila kuomba. Naam. Mimi nilipo hapa nipo katika, niseme tu ukweli kwa sababu ndivyo ni Mungu alivyonipa neema hii ya kwamba nina uwezo wa kusikia vibration ya Roho Mtakatifu masaa yote, sekunde yote, masaa 24 mara 7 bila hata kuomba. Kwa sababu gani? Nina Mathayo 6:6. Ingawa situmii kila wakati, ila moyo wangu uliweka kitu kinaitwa nadhiri ya kwamba ipo siku mimi nitaweza kuomba moyoni mwangu masaa yote. Nilivyoweka hiyo nia, ingawa sasa hivi nina uwezo wa kuomba Mathayo 6:6 masaa 6, umeona, ila vibration ya ROHO MTAKATIFU ninaweza kuisikia kila sekunde, kila wakati, kila muda, sio paka nifunge wala paka niombe. Umeona? Umeona? Kwa hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha Mathayo 6:6 ni moja kati ya silaha pekee inaweza kukufanya usikie nguvu za Mungu kila sekunde, kila wakati. Na nguvu za Mungu watu wengi wanazijua kwa kunena kwa lugha, ila mimi nitakwambia kwa vibration, kwa sababu kunena kwa lugha huwezi ukanena masaa yote. Umeona? Ila vibration unaweza ukaisikia masaa yote kama ukianza kupractice Mathayo 6:6. Mathayo 6:6 inasema yeye usalipo ingia katika chumba chako cha ndani, na ukishasali omba kwa Baba yako aonaye siri, naye atakujaza. Ukishaweza kuactivate, hata kama mwanzo ni mgumu sana, anza hata tu kwa dakika 10 kwa siku, lakini ile nia itakutambulisha kwamba huyu mtu anapenda kutumia hii silaha. Na hiyo silaha ni nzuri sana, kwa sababu hiyo silaha itakusaidia katika majaribu mbalimbali, katika mapambano mbalimbali, kwa sababu ninakwambia hata kama una Roho Mtakatifu una mapambano. Kwa sababu gani? Unahubiri, unavyohubiri unateka, unaona, unachukua watu. Ukiachana na kuhubiri, pia unaombea watu, unaombea biashara yako, unaombea mifugo yako, unaombea familia yako. Umeona? Yesu Kristo. Umeona? Kama unaombea familia yako, jua umejiingiza kwenye matatizo. Mashetani atakayeenda kushambulia familia, akiona familia imelindwa, yatakuja kwako. Hata kama una Roho Mtakatifu, wewe umeonekana umefanya vita, kwa sababu wale wanatenda dhambi. Umeona? Wewe umeingilia kati, wewe ni nani? Kwa hiyo inabidi ulipe hoja na uwe strong. Umeona? Kwa hiyo kuwa na Roho Mtakatifu sio kama hutashambuliwa, utashambuliwa sana. Utashambuliwa katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa ndoto. Ila katika ulimwengu wa ndoto ndio shambulizi kubwa sana la watumishi wa Mungu wenye Roho Mtakatifu. Kwa sababu shambulizi kubwa shetani analolifanya, anajua tukienda kwa njia ya uchawi katika ulimwengu wa ndoto, yule mtu atatuua, kwa sababu nature yake imejitengeneza katika system ya kutugundua. Umeona? Ila wanajua ya kwamba mwili wako ni dhaifu. Umeona? Wa kwamba mwili wako hata kama shetani hayupo, unaweza ukatengeneza homoni. Na ukishatengeneza hizo homoni, homoni zinawekwa mahali fulani, zikisubiria muda fulani ili ziweze kutoka. Umeona? Sasa mashetani anajua wakati wa kuku, kama wewe unavyojua wakati wa kuku kutotoa ni siku 21, ila kuku hajui. Ila shetani anajua homoni zako zinatoka siku gani, zinaweza zikatoka siku gani. Umeona? Na homoni zinatokaga kwa njia ya ndoto pia. Umeona? Sasa kama hujui kulinda mwili wako, kwa sababu Biblia imesema Tuzilinde roho zetu, nafsi zetu na miili yetu bila lawama. Kama hujui kuulinda, aisee, ndo hao watu wanakimbiliaga kupata mama mchungaji. Umeona? Wanajua nikapata mama mchungaji labda nitapona, ila hawatajua kwamba hiyo vita angeweza kuishinda. Hata ikifika wakati mama mchungaji atakuwa ameshinda, kwa sababu mama mchungaji anaweza akasafiri. Umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya vita kubwa na kuonyesha jinsi mtu yoyote anaweza akashambuliwa, umeona, kwa kupitia roho, hata kama una Roho Mtakatifu, umeona. Lakini kitu cha kushukuru nilicho iweka hii video ni kukwambia unaweza ukasikia vibration ya Roho Mtakatifu masaa 24 mara 7. Na maanisha kila sekunde, kila wakati, kila wiki, kila dakika. Hapa ninapohema ninasikia vibration ya Roho Mtakatifu. Umeona? Ninaisikia, sio paka nifunge. Lakini nilianza nilikuwa sisikii. Umeona? Nilikuwa sisikii kwa sababu ilikuwa paka nifunge. Kwanza nilikuwa sijawahi kuisikia. Umeona? Baadaye nilivyompata siku ya kwanza Mfalme Amani ndo nilisikiaga ile vibration. Umeona? Wakati natafakari kesho yake naitafuta ile vibration kwa kuimba sioni, kwa kuomba sioni, ikabidi nifunge tena. Nilivyofunga tena nikaiona. Kwa hiyo ikabidi nikawa nafunga sana ili niweze kuiona, kwa sababu ilikuwa ni muujiza ambao sijawahi kuona. Kwa sababu ile vibration ikishuka nilikuwa ninashiba hata kama nina njaa. Nilikuwa nashangaa sana. Kwa hiyo nikapenda kufanya hivyo, kufanya hivyo, nikafanya hivyo. Baadaye siku baada ya siku nimezoea kwamba paka nifunge, kwa sababu nilikuwa hata nikiombaje sijafunga haishuki. Siku moja sijafunga, nikaomba kidogo tu nikaona ile vibration imeshuka. Nikajua ya kwamba imeshuka kwa bahati mbaya. Kumbe hamna, ni level, nikapanda darasa. Kwa hiyo kesho naomba sijafunga ipo. Ndo nikapunguza kidogo kufunga. Umeona. Lakini nikapata silaha Mathayo 6:6. Kupata silaha Mathayo 6:6 nikawa naitumia sana, nikaweza kuactivate vibration kila sekunde, kila wakati. Unaona vibration ile unaisikia wewe katika kuomba, unaweza ukaisikia hata ukiwa sasa hivi kama nimenyamaza hivi. Ninaisikia vibration. Kwa sababu gani? Mwili wangu umekuwa hekalu linaomba muda wote. Kwa sababu gani? Una Mathayo 6:6. Hata kama nimenyamaza, ila moyo wangu haunyamazi. Umeona? Kwa sababu gani? Moyo wangu ni hekalu la Mungu. Umeona? Ila kila kitu kikubwa huanza kidogo kidogo, mradi ujali maandalizi kuliko matokeo. Hii video sana naona ni kwa rangi watu wenye Roho Mtakatifu. Watu wenye Roho Mtakatifu watanielewa. Ila mtu ambaye yupo kwenye level ya neno la Mungu, kuna level mbili inasemaga. Kuna level ya neno la Mungu na kuna level ya Roho Mtakatifu. Level ya neno la Mungu ni kuishi kwa Roho Mtakatifu kwa imani. Umeona? Hujampata Roho Mtakatifu ila unaishi kwa imani. Umeona? Level ya neno la ya Roho Mtakatifu, una Roho Mtakatifu na unajua unaye kwa sababu unasikia njia zake, frequency yake, na unamsikia kabisa kutokana na ishara mbalimbali. Umeona? Basi nikutie nguvu ya kwamba Mathayo 6:6 ni moja kati ya silaha ambayo si ya kawaida. Ukiweza kuifanyia mazoezi, kila kitu kikubwa kwanza kidogo kidogo, utakuja kuniambia kwamba unaweza ukasikia nguvu ya Roho Mtakatifu kila sekunde na vibration ya Roho Mtakatifu kila sekunde 24/7 kabisa, 24/7 unaweza ukaisikia. Basi na hiyo Mathayo 6:6 ni moja kati ya silaha kubwa, kwa sababu Mathayo 6:6 na okay, nisifanye video kwa ndefu, ishie tu hapo, ila nitakuja tena nieleze jinsi ya kuteketeza mashetani ya ulimwengu wa ndoto. Kwa sababu mtu mwenye Roho Mtakatifu hana vita na wanadamu, kwa sababu ameshapita kozi hiyo, ana vita na falme na mamlaka na wakuu wa anga na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo mashetani hata yakija kwenye ndoto yatakuja kwa mfumo mmoja tu, frequency ya uasherati. Umeona?
Na hiyo frequency imekuwa ngumu, ndio maana watumishi wengi wamekuwa wakikimbilia kutafuta mama mchungaji. Sasa utajiuliza wale watu 144,000 walikuwa wanatumia mbinu gani? Yesu mwenyewe alikuwa anatumia mbinu gani? Umeona? Wanakimbia vita. Ila ashukuriwe Mungu, hiyo silaha imeshajulikana. Nitakuja nayo kukueleza ya kwamba yale mashetani yanajigeuza na kuwa wasichana, kwa sababu kuna vita moja. Nikutolee mfano, kabla sijajua kuomba sawasawa level ya mfalme wa amani, nilikuwa na tabu, yaani mawazo yote atakushambulia, atakwambia tafute mama mchungaji, kwa sababu hujui unaombaje, kwa sababu vita ni kubwa. Sasa katika sekta hii, kama vita moja hapo, ashukuriwe mfalme wa amani, vita zingine atakuwa ananishindia kwa neema. Umeona, umekuta huko kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa ndoto, unalala unashangaa, afu unashangaa lishetani limejigeuza. Shetani anauma umo kwenye ndoto, anajigeuza kuwa msichana, alafu anakuletea msichana ambao sio, ambao wale ambao sio wa kawaida. Umeona, ukuta zingine amevua nguo, umeona, hujakaa vizuri, unakuta ishara mbalimbali kama hizo, na kule haujui jema wala baya. Ndio maana unaweza ukawa na mtumishi wa Mungu anahubiri injili, alafu kule shetani likajigeuza kuwa msichana, alafu wakatuma nguvu zao, kwa sababu na wenyewe wanatumaga nguvu za paralyze. Umeona, huku duniani inaonekana kama paralyze, ila ile ni nguvu ya kutengeneza mazingira. Wakishatuma ile nguvu, hujui hata jema na baya. Unaweza wewe mtumishi wa Mungu unashangaa kwenye ndoto na unaongea na msichana, alafu msichana yule anakuambia mimi bwana nimeokoka. Wewe mtumishi wa Mungu unasema achana na mambo ya wokovu bwana. Umeona? Kwa sababu gani? Hujui jema wala baya kwenye ndoto. Umeona? Sasa hiyo ndo maana, hiyo ndo vita inayofanya watumishi wengi wanatafuta mama mchungaji. Ila ashukuriwe Mungu, wale watu 144,000 ni na Yesu mwenyewe aishaishinda hiyo vita. Umeona? Tafuta mama mchungaji kutokana na wakati wako umefika, si kwa sababu ya kushindwa mapambano. Umeona? Basi sawa, mtumishi wa Mungu hapa nilijitambulisha kwa jina ya kutenda wema na kushirikiana, ila sasa naondoka kujitambulisha kwa jina la Yakobo 1:27. Basi amina kwa hilo, Mungu akipenda tutaonana.